Kwa hiyo ndugu zangu, nirejee kwamba kama tamko la jimbo, sisi huku tulishatamka kwamba sisi wale waasi kwanza hatutambui hata uteuzi wao. Kwa mfano hata huyo Mwakihaba hata kumuita mteule inakuwa ni ngumu. Kwa sababu nini? Yeye ndo aliandika barua ya kujiuzuru kama msaidizi wa askofu. Sasa kama mtu amejiuzuru yeye mwenyewe, swala la kujiuliza Wakristo, alisahau nini katika ofisi ya dayosisi? Au shida yake ni nini? Wachungaji wale waasi wameacha uvuvi wa watu, sasa wamekuwa wavuvi wa pesa. Mtasari wa kipindi kile kama haukuandaliwa au kama bado anao ndikotira, hata mtasari wa leo utatosha tu. Barua zipo ambazo Mwalusamba alisimamishwa utumishi, barua zipo ambazo Mwalusamba aliondolewa uchungaji. Nikimsema Mwalusamba namsema pamoja na Mwakihaba na wale wengine waasi wote. Kwa mfano niweke mfano, sisi Njesi Boda, usharika wa Njesi Boda, hili sisi tumeisha litekeleza. Tumeisha litekeleza, hakuna mdudu atakayetua pale Njesi Boda. Sisi kwa umoja wetu, halmashauri, maaskofu wote wa usharika pale, tunajua tuna askofu Baba Mwaikali, lakini ngazi ya uaskofu wote tunafahamu kwamba inaanzia ngazi ya kijiji. Kwa hata ninayesema hapa ni askofu wa kijiji cha Rubeni. Kwa mimi niombe tu kwamba sisi hatuhitaji kuungana na wale, alafu matangazo ya wale yasiwatishe. Ile tunaweza tukasema ni shambulio la maneno ili kukudhoofisha wewe. Na leo hapa tumejifunza kuombea nini? Imani. Simama ulipokuwa. Ndugu zangu, Mungu ametuita ili siku moja tuje tumuone. Lakini kupitia hili jambo mimi nina hofu ambayo hofu yangu iko kwenye upande wa serikali. Kwamba hili jambo katiba zipo, basi waamue kwa kufuata katiba ya dayosisi. Kama vikundi vina katiba, iweje dayosisi sio na katiba? Hawawezi kushauri nje ya nini? Nje ya katiba ya dayosisi. Kwa hiyo mimi niombe tu, maoni yangu ni hayo kwamba serikali itumie nini? Katiba ya dayosisi ya Konde. Lakini kama wanaona wale watu haiwezekani, basi iko haja ya kugawa, wabakie Rungwe, tubakie Kyela. Kwa muhuri na zile sahihi wanajua ni kanisa, maana si imeandikwa KKKT, lakini matumizi yamekwenda ndivyo sivyo. Chuo hakijajengwa na mali sio ya mashika, ni Matema, chuo cha Matema. Sasa leo hii sisi tukapoteza hospitali ya Matema, tukapoteze fukwe, tukapoteze chuo cha Biblia kwa maslahi ya mtu mmoja, ni swala ambalo haliwezekani. Alafu kwa udhamini wa miaka 100 waendelee kutumia kule nini? Kama jimbo tunakataa kama jimbo kwamba haiwezekani mali za jimbo la Kusini zikatumika kinyume na nini cha utaratibu. Kwa hiyo mimi nisiwapotezee muda sana, lakini sisi kama jimbo la Kusini hatuko tayari mali za Kyela ziende wapi? Rungwe. Lakini serikali
Nimshukuru sana na nimpongeze sana mchungaji wa Ngamanga. Tunakupongeza. Huyu mtu tunampongeza kwa sababu kwenye YouTube inaongelewa kwamba Mwaikali hapendwi na hana wachungaji wanaompenda. Na huku Dayosisi ya Konde ni tulivu tu. Sasa utulivu huo mimi nashindwa kuuelewa kwamba aliupata wapi show kuongelea kule kwamba Dayosisi ya Konde wanaoharibu ni maaskofu watano. Yupo Mwaipopo, yupo yule wa Karagwe Bagonza, yupo na yeye Mwaikali, sijui yupo na nani mwingine. Wamefika Mengele yule nani askofu mstaafu. Sasa mimi nauliza kama kweli huyu hawa vimbwenelei wapagani wakuu akina Mwakyolile, akina Mwakihaba, Akina Mwalusamba, hao watu mimi wangu binafsi sipati jina zuri zaidi ya kuwaita kwamba ni wapagani. Nafikiri hili ndio nao wafaa zaidi, kwa sababu wao wana barua za kuachishwa kazi. Na nyinyi waandishi wa habari, nataka niwaonyeshe kwa ushahidi, sitaki mambo ya kubabaisha. Barua za kuachishwa kazi mimi nimezipiga photocopy kutoka kwenye usharika wangu. Hizi hapa. Hii bwana anaitwa Nsokigwe sijui Mwalusamba, barua yake hii hapa. Tena mkae nayo kabisa, nimewapa. Kuna huyu mtu anaitwa Godfrey Samuel Mwakihaba, barua yake ya kuachishwa kazi hii hapa. Sasa wanatuambia nini hapa? Utasema ni mchungaji huyu? Utasema ni mtumishi wa Bwana? Mtu ameachishwa kazi eh? Tunaongea mambo ya kuhangaishana hapa. Kwa hiyo mimi nafika kwenye tamko. Mwenzangu mmoja ameshatamka, na bahati nzuri wote tunatoka boda huko huko. Sisi tunasema hivi, asiguse mtu jimbo la Kusini ambaye ni mtu wa kikosi cha pili huko wanaojiita kwamba wao ndio wenye diocese. Kwanza utashangaa hizi diocese sasa zitaitwa jina gani? Kwa nini wanatumia jina la diocese ya Konde? Haiwezekani hata kidogo. Masuala ya dini ukasindikizwa na polisi kwenda kwenye kituo chako cha kazi, haitawezekana. Sijawahi kuiona mimi. Haijawahi tokea. Na kwamba ukishafika mahali una invite vyombo vya usalama ndio vikuweke madarakani. Je, hao waumini wakoje? Hawa watu wajijue kwamba wamefanya nini? Hawakustahili kuitwa wachungaji. Hawakustahili kufanywa mkutano wa uteuzi wa kwamba wao ni maaskofu wateule. Unaanza anzaje wakati umevuliwa kola? Wachungaji, nafikiri nyinyi ni mashahidi. Naomba nifikie hapo. Na ninasisitiza kwamba hawa wapagani wabaki huko huko Busokelo kwao. Hatuwahitaji huku jimbo la Kusini. Naomba niishie hapo.
Kusema maneno wala kusema mambo mawili ni kwamba Kusini tutamke kujitenga, kuachana na hao. Tutaungana na wale watakao kuwa pamoja nasi wa Mbeya, lakini wa Busokelo tusite.
Wanasali, wamesoma, wanamjua Mungu, na nchi yetu tumejaliwa ni amani. Ninaomba kwamba wasimamie kweli, wasimamie haki, wasituonee wana jimbo la Kusini kwa sababu tumekuwa wapole mno.
Yes.
Asante.
Rungwe, Busokelo wanafukuzwa wachungaji wetu, hakuna pingamizi lolote, hakuna maaskofu wote, tena wanafukuzwa mbele ya maaskari.
Wao wanataka kumpata askofu wa kwao, watengeneze jina la kwao la dayosisi yao Konde, watuachie wana Konde. Konde maana yake hakuna milima. Wao watafute jina la milimani kwao, wamweke askofu wao wa mchongo mlimani, lakini askofu wa dayosisi ya Konde atabaki kuwa Mwikale, na ndio askofu wetu wana Konde. Wao watafute jina la kwao, wajibariki jina la kwao, askofu wa kwao, fimbo ya kwao, mavazi ya kwao na kofia ya kwao. Busokelo Konde wamwachie Mwaikali mwenye Konde. Asante sana washukuru.
Mchungaji akishabarikiwa, akishakuwa mchungaji, atatambulika kutoka kwenye dayosisi yake hadi KKKT, atajulikana, atafanya kazi huko. Lakini mchungaji akivuliwa utumishi wake au uchungaji, hatatambulika kwenye dayosisi mpaka KKKT. Sasa mfalme yule ameisimamisha sanamu eti tuiabudu, wote tukuiteka. Kwa nini tuikubali sanamu? Alafu watu wenye akili timamu kabisa wanakubaliana na mawazo potofu ya namna hii. Sasa sisi mkuu wa jimbo tunasema sisi dawa yake wao waache waendelee kusema sijui mteule sijui mdini, lakini sisi tunajitoa. Wabaki na uteule wao huko huko Rungwe. Sisi tunabaki na kazi yetu huku. Tunabaki na jimbo letu la Kusini. Asiyekubaliana na Sisi aondoke, asiyekubaliana na sisi aondoke. Kwa nini tuteseke sisi?
Hata hii tunayesema kwamba tujitenge sisi, hapana, sio Kiswahili safi. Wajitenge wenyewe,
kwa sababu Dayosisi ya Konde ina wadhamini. Kwa utaratibu kila kitu kinakuwa na wadhamini. Wadhamini ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Konde ni Mwaikale. Kama ni Dayosisi ya Konde ni Mwaikale. Alafu leo naambiwa kwamba ukiangalia kwenye maamuzi ya halmashauri kuu ya KKKT inasema tuiachie mahakama.
Wako sahihi,
kwa sababu chombo chochote muhimili ule ndio unatunza sheria za nchi na katiba ya nchi. Kwa hiyo kama wanaiachia mahakama sawa. Sasa kama mahakama jambo liko mahakamani ambao vinapingana, inatokeaje kusema tarehe 6 tunakwenda kumweka wakifu mtu ambaye nani?
Kwa niaba ya kikao kisoma, naomba kujitambulisha. Jina langu naitwa Edwin Mbanga Mpayo. Ninasoma yale maazimio yaliyotokana na kikao halali cha Jimbo la Kusini. Maazimio haya yanasema hivi: Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini. Tamko la mkutano mkuu wa Jimbo la Kusini wa leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kufuatia mgogoro unaoendelea KKKT Dayosisi ya Konde, wapendwa washarika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Jimbo la Kusini, tulikuwa na mkutano mkuu wa jimbo uliohusisha sharika 12 zikiwemo Matema, usharika wa Matema, usharika wa Mababu, usharika wa Makwale, usharika wa Mahangi, usharika wa Isuba, usharika wa Ngamanga, usharika wa Lukwego, usharika wa Ipinda, usharika wa Kafundo, usharika wa Kikusya, usharika wa Kyela na usharika wa Njisi Boda. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu kuhusiana na mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde, mkutano mkuu huu umeazimia mambo yafuatayo. Moja, kwa sababu ya uvunjwaji wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, tunatangaza rasmi kuwa tunajitegemea wenyewe na hatuna ushirikiano wowote na upande unaoleta mapinduzi ya uongozi. Mbili, mali yoyote iliyoko Jimbo la Kusini inaendelea kuwa mali ya Jimbo la Kusini na uongozi uliopo kikatiba unaoongozwa na Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali. Tatu, kutokana na udhalilishwaji tuliofanyiwa na upande wa mapinduzi ya uongozi, kama vile baadhi ya wachungaji na baadhi ya wainjilisti pamoja na Wakristo kukamatwa wakiwa ibadani, tena wakiwa na nguo za ibada na kupelekwa mahabusu bila sababu za msingi, Jimbo la Kusini tumeamua kutokuwa na mahusiano yoyote na viongozi waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu batili wa Uyole, maana haukufuata kanuni, sheria ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde.
Mkutano huo ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika usharika wa Uyole. 4. Jimbo la Kusini tutakuwa tayari kushirikiana na sharika mkato majimbo ambayo yanamkubali Askofu Dr. Edward Mwaikali, maana bado hajamaliza muda wake wa uongozi kikatiba. 5. Mali za jimbo letu ikiwemo gari, nyumba na ofisi ya jimbo zisitumike na anayejiita mkuu wa jimbo ndugu Bwana Mwalusamba, ni bali zitumike na mkuu wa jimbo anayeitwa Sanga. Hayo ndugu waandishi wa habari na washarika wenzangu ndiyo yaliyojadiliwa leo ndani ya kikao hiki, na bado tunasema Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali, karibu jimboni kwetu. Tumechoka kusikiliza makelele ya kila siku.